Ulichokifanya ni kitu cha kinyama kweli.
Sasa mimi nimekosea nini tena hapa?
Umemuua mtu ambaye alikuwa anapambania haki yake.
Haki? Ni haki gani ambayo unaizungumzia wewe?
Umeua maiti kwa kujiona shujaa. Na ndio maana huwaga nakwambia vitu vyako unafanya kwa kukurupuka sana. Ngoja. Adhabu yako ni kifo.
B, mbona umekaa mlangoni afu una huzuni?
Anti amenipiga alafu amenifinya.
Unasemaje? Amekupiga?
Ndio.
Yuko wapi?
Amebeba begi ameondoka.
Hivi wewe anitambui vizuri eh? Ngoja nikamuonyeshe huyo jiti.
Nahisi kuna tatizo linaenda kutokea.
Tatizo gani tena hilo?
Kuna mtu anaenda kufa.
Sasa hapo inakuuma nini?
Kinachoniuma mimi, anaenda kufa ni wa familia yetu.
Ah. Au ni mimi?
Mimi nimepewa maono ya kuona, ila siwezi kutambua ni nani.
Yaani hapa hadi nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Sijui itakuwa ni nani huyo.
Unajua nini Chuga? Yaani hapa kinachofuata sasa hivi ni bora urafiki ufe, lakini ukweli ubainike.
Hapo sasa leo ndo umeongea. Hayo ndo maamuzi ya kiume. Kwa hilo mimi mwenyewe nitakuunga mkono. Nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Ni kweli, kwa sababu leo tunatakiwa twende kule. Tena hiyo ikiwezekana tunamwiba na mtoto wenyewe tunaondoka naye. Au hilo unalionaje hilo?
Sasa yule mwanamke si ataonekana mzembe kwa kumlea mtoto.
Unajua kinachoniuma, nampoteza mtu unayempenda. Na hapo hapo bado mtoto pia anamkosa. Kwa hiyo ni ubora nipate kimoja nikose kimoja.
Kwa hiyo kumbe unamaanisha yule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Hilo ndio jibu.
Bro, kwa nini unakuwa na akili za kushikiwa hivyo?
Hivi wewe mwanangu unanichukuliaje mimi?
Zungu, kuna shida gani kwani?
Nipeleke kwa shetani wako uliomleta nyumbani kwangu.
Zungu, mbona unamzungumza mtu ambaye nimemwacha kwenu? Si nimekuletea wewe nyumbani kwako?
Alafu nisikilize. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki kukaa na mwanamke. Unaletea mtu anakuja kunipigia mtoto nyumbani.
Unasemaje? Amempiga mwanangu?
Unasemaje wewe?
Kwa hiyo kumbe Feti anijui vizuri. Yaani ananipigia mwanangu.
Unasema sikuelewi Chite.
Ah. Nisikilize. Tutamfuata.
Unajua mwanangu nashindwa kuelewa wewe.
Subiri.
Mwanangu unaniambia nini? Mwanangu unaniambia nini?
Zungu, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Unaniambia nini? Ongea! Unaniambia nini kuhusu mwanangu?
Subiri kwanza.
Unaniambia nini kuhusu mwanangu?
Subiri, tutaongea, subiri.
Unaniambia nini kuhusu mtoto?
Subiri, tutaongea. Subiri. Subiri.
Wewe mwanangu unanijua vizuri mimi.
Sikiliza bwana. Zungu, mimi nitakuelewesha.
Wewe mwanangu unanitambua vizuri wewe.
Nitakueleza vizuri.
Unanitambua vizuri mimi mwanangu.
Shuka basi mwanangu, tulia basi, si vitu vinaisha.
Mwanangu unanitambua vizuri.
Si vitu vinaisha mwanangu.
Mwanangu oya oya.
Kwani nyie vipi
Oya, au kwa sababu tunapiga story wote unanichukulia poa mwanangu.
bro? Tulia basi.
Unanichukulia poa kwa sababu tunapiga story wote mwanangu. Oya.
Brother, vipi na wewe? Bro.
Sikia mwanangu, hii haijaisha. Hii haijaisha.
Nilikwambia nikirudi tena itatokea nini?
Ulisema kwamba utaondoka na kichwa changu.
Ninaona zao zimezidi.
Hapana, hapana. Sio dharau.
Kakoso, nakuheshimu sana, naomba unitolee huyo mtu hapa nyumbani.
Chaupele, kwani umeshajua tumekuja kwa sababu gani? Hebu tupe muda kwanza tuzungumze.
Kakoso, nimesema nitolee huyo mtu.
Hebu tupe muda kwanza tuzungumze.
Mngesubiri muone. Nataka kuniharibia siku tu hapa.
Zungu, nimekuja hapa kama dada yako. Nilikuwa na shida ya mazungumzo na wewe.
Sioni kama kuna haja ya wewe kujitambulisha. Hali ya kuwa nakufahamu kabisa kwamba wewe ni mwasi na ulikuwa rafiki wa marehemu dada yangu Rita.
Nashukuru kwa kulitambua hilo.
Karibu dada yangu.
Asante, nimeshakaribia. Lengo kuu la kufika hapa ni kuhusu huyu mjomba wako anayeitwa Beyonce.
Bi kafanyaje?
Mimi nahitaji ujue ukweli kuhusu Beyonce, kwamba baba yake ni nani. Na unapaswa kujua ukweli wote kuhusu Beyonce.
Kivipi yani? Alafu unajua bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Yeah, swali zuri. Beyonce baba yake anaitwa Chite.
Ina maana wewe umekuja kuniharibia siku yangu, sio?
Unajua nini Zungu? Kwenye hekima hauhitaji kutumia hasira. Unaweza ukapoteza kila kitu. Ulikuwa unatakiwa kutumia hasira kipindi ambacho Chite alikuwa anachekacheka na dada yako, lakini sio wakati huo mgumu ambao unapitia. Mtoto anahitaji kuwa na baba yake.
Naweza vipi kukuamini? Alafu aliyakuwa dada yangu mwenyewe hakuwahi kuniambia kama ule mtoto ni wa Chite.
Rita alikuwa anaogopa kuharibu urafiki yako wewe na Chite. Hivyo alikuwa anaogopa kukuambia ukweli. Alijua ungekasirika sana. Nimeona kumwakilisha kama rafiki yangu kuambia ukweli wote.
Hata kama haiwezekani kabisa Chite kutembea na dada yangu mimi. Kwa kipi hasa alichokuwa nacho eti amshawishi dada yangu atembee naye?
Usichokijua, mwanamke akipenda, hata kama mwanaume ni fukara, anaweza akampenda tu. Kikubwa anachohitaji ni amani, upendo na furaha. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo mmepangana na ndo amekutuma wewe, si ndio? Naomba utoke.
Kwa hiyo unanifukuza wakati nimekuja kuzungumza vitu vya msingi kwa faida yako? Unahangaika kumlea mtoto wakati babake yupo. Hivi uko sawa wewe?
Kama umesikia nimetamka neno karibu, basi endelea kukaa hapa. Kama umesikia nimekwambia uondoke.
Sawa, naondoka. Lakini tambua, mtoto yoyote unayemwona kazaliwa, jua yupo baba aliyeshughulika.
Alafu unajua nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Hebu nitolee methali zako za kipuuzi. Hata Yesu mwenyewe alizaliwa bila baba na hakuna mtu yoyote aliyejaji. Na sioni ajabu kabisa mjomba wangu kukaa bila baba. Na hata kama angekuwa ni baba, lakini sio Chite. Naomba utoke.
Naondoka ndio, ila ukweli ndio huo.
Kuja kuharibiana siku.
Mbona haya mambo nayoambiwa kuhusu Chite ni kama uongo unaotaka kuendana na ukweli? Lakini nikitafakari, kuna kipindi Chite alikuwa karibu sana na dada yangu. Mbona kama kuna ukweli ndani yake?
Ah, nimekusubiri sana hapa mwanangu.
Sasa unanisubiri hapa, wewe hauna namba yangu ya simu?
Hamna, nimekupigia hapa, nimeona salio lenyewe nalo mtihani.
Okay, poa, hauna salio, haujui pa kunipata pia.
Ah, tuachane nayo, tuanze tu kazini basi.
Wewe kazini wapi ambako tunaenda sasa hivi? Na wakati wewe ndo wa kwanza kutoka kazini umeniacha mimi.
Ah, bosi alinipigia simu muda fulani wakati nimetoka pale. Akanambia kuna kazi nataka tukamsaidie saidie pale ya kuhamisha hamisha vitu pale.
Mbona sikuelewi mwanangu? Wewe bosi upi unayemsemea wewe? Na wewe ulivyoondoka kule mimi ndo nilibaki na bosi. Na mara mwisho bosi mimi nimeachana naye hapo, kanisindikiza paka hapo, yeye kaondoka akasema anaelekea Kariakoo. Na tena harudi leo, anarudi kesho. Wewe kazi gani ambayo bosi amesema ukaifanya?
Basi poa. Basi baadaye.
Kwa Chite. Mbona sikuelewi mwanangu?
Kakaa muda mrefu. Mimi nikamwambia mpigie, akasema haupatikani. Sasa ndio hivyo, sasa mimi nikawa tu nimekaa naye hapa.
Unataka tubishane sasa? Ili dume.
Babu vipi?
Wewe vipi mwanangu?
Fresh.
Kwa hiyo wewe unaona safi ulivyokaa na dadangu.
Zungu, kwani kuna tatizo mimi nikikaa na dada yetu? Dada yako si dada yangu nami pia? Hebu niletee kwanza nimuone. Niambie mwanangu.
Wewe vipi mwanangu?
Safi.
Sikuelewi. Alafu kuna uhusiano gani kati yako wewe dadangu na mtoto?
Babu, mbona tunafika mbali?
Tunafika mbali wapi? Wakati tuko hapa hapa.
Lakini kaka.
Lakini nini?
Ukoje wewe?
Alafu sikia nikwambie. Huyu ni rafiki yangu mimi, sio rafiki yako wewe. Alafu bro, sitaki mazoea na familia yangu. Ingia ndani. Nenda ndani.
Hata kama itakuwa ni kweli, siwezi nikakubali Chite akamchukua mtoto mikononi mwangu.
Chite, nadhani hali halisi umeiona. Hajataka hata kutupa muda wa kutusikiliza. Sasa sijajua nini tunafanya zaidi ya hicho ambacho tunataka kukifanya saa hizi. Haupasi kuwaza sana, inachotakiwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukafanya. Lakini ukianza sasa kukaa ukakosa majibu.
Jamani ndugu zangu, Zungu amekuwa ni mbishi ni mbishi. Hata ameshindwa kunielewa. Sasa sijui tunafanyaje.
Sijajua plan B tunafanya nini hapa.
Mimi naona kama vipi tufuate sheria.
Sheria? Hicho unachotaka ukifanya, unataka kuamsha vita ambayo itakuwa haina mwisho.
Sasa kama mtu ni mbishi, kila tunachomwambia hataki. Wewe unadhani tunafanyaje hapo?
Hivi wewe Chite una akili kweli wewe? Kumbe ulikuwa unajua kuna sheria. Kilichokufanya utushirikishe kwenye jambo lako ni nini? Kwa nini usingeifuata hiyo sheria? Na ukaona sisi tukusaidie kwenye jambo lako?
Mwasi, mimi naona hakuna sababu ya sisi kugombana. Huyu ana mawazo na anavyoonekana kila anachokiwaza anahisi yupo sahihi.
Mimi ninachoona hapa, twendeni kwa pamoja. Na imani tukifika wote Zungu ataona aibu na atatusikiliza.
Hiyo naona kama ina kitu hiyo.
Basi sawa, kama mnahisi kwamba inaweza kusaidia, Zungu, siku zote kuupinga ukweli haimaanishi kwamba umeshinda vita.
Kwa ukweli gani sasa?
Hivi Zungu, unatuona sisi ni vichaa wa akili eh? Tuache kazi zetu tuje kuzungumzia swala lako.
Basi heshimu maamuzi yetu.
Mimi nafikiri Zungu ungejaribu kuheshimu hata uwepo wetu. Wewe ni mtoto wa kiume, kunjua moyo.
Huyu unajua sio rafiki. Kama mtu ana uwezo wa kutembea na mtu ambaye mimi namuheshimu na nilitegemea atamuita dada, lakini huyu katembea naye na ameweza kumpa mimba, unadhani kuna rafiki hapo tena?
Zungu mdogo wangu, naomba tugange yajayo, tusahau yaliyopita. Kitu tayari kimeshatokea, haipaswi kulaumiana wala kumchukia. Tayari umeshabaini ukweli, huyu ni shemeji yako na mtoto yupo. Ni kiasi tukae tuzungumze na amani iendelee. Kumchukia haiwezi kusaidia kitu.
Labda nikwambie kitu Zungu usichokijua. Sisi hatuna maana kwamba Chite akiwa baba huyo mtoto basi atamchukua. Hapana. Mtoto ataendelea kubaki kwako. Ila tunachohitaji sisi ni mtoto kutambua uwepo wa baba. Basi.
Hilo halina shida. Lakini ninachotaka tu ajue kwamba hawezi akamchukua mtoto, na kama akitaka kumwangalia mtoto atakuja nyumbani, kama akitaka kutoa huduma kwa mtoto atakuja nyumbani.
Mimi nadhani hilo halina shida. Kwa sababu kikubwa ni mtoto tu atambue kwamba kuna baba na baba atambue kwamba kuna mtoto. Na kama kweli utakuwa umeamua hivyo, utakuwa umefanya jambo la kiume sana. Na kuonesha kwamba uko pamoja na sisi, nilikuwa naomba basi hata upeane mkono na Chita ili kuonesha kwamba hili jambo tumelimaliza.